Nitakuwa nadanganya nikisema ni mimi,
Ila
ila ni nguvu zako Bwana zimeniwezesha.
Father, in Jesus' name, we bless you. We thank you for such a time we have to share in your word. Lord, speak to us in a very simple way, in a way that we can understand. We bless you and we say thank you. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Thank you.
Amen. We can have our seats. How long do we take? 45 minutes. Sawa sawa. I'll do better. I'll try in 30. I'll try in 30. The reason inakuanga saa zingine kuna mtu anaweza kuwa anakwazika akiona masaa inaendelea kuongezeka. So I will try to share shortly. Thank you for this chance. I was invited by my cousin Sarah. Huku mnamuita Teacher Sarah. Tunamuita Zaro home. And it's a privilege to come here. I'm born again, saved by the grace of our Lord Jesus Christ. I fellowship at Deliverance Church Ruai. Si, hapa, uzuri niko huku, huku watu wanajua ni Ruai. Unajua nikienda sehemu zingine ukisema Ruai watu wanashangaa huko ni msitu gani unaishi. So somewhere just along Kangundo Road, ukishapita Quickmart, kama umefika Ruai, somewhere around there is a church inaitwa Deliverance Church Ruai. That's where I fellowship. Yes. Si nimesema jina yangu Paul Curtis Wambani. I'm still a young man. I'm still single. So inaonekana ningekuwa huko next week singe make hiyo kati ya kukuja seminar. Lakini one day very soon, very soon tutafika huko. Very soon. Yes, as I was praying about what to share, nilikuwa nashangaa kitu ya kusema. Sometimes when you prepare to come and share the word of God, kuna vitu mingi unatakanga kufikiria. Ninaenda wapi? Watu wanakuanga aje? What are some challenges people are facing?
Amen. Amen.
Nikasema sitafikiria sana. I just said I'll trust God. I'll trust his voice. Because over time I have learned to hear the voice of God. So I said I'll trust that voice. The voice that became so familiar over time. Sisi ni wale watu wenye, unajua kuna watu wameraisiwa in Sunday school, they have grown up well, hajaingia kwa tu makosa. Lakini si kuna watu wengine pali tulitolewa. Hey, ni Mungu na wale watu tulikuwa nao university ndo wanajua. Hata pali naendanga church nikiambia stories zangu, they really wonder, is this possible? Mtu akisema hizi vitu, akae mtu alikuwa anafanya hizo vitu. But it is the grace of God. We are saved by grace through faith. Si kazi yetu, ni neema ya Mungu. Hiyo ndio inatuokoa, hiyo ndio inatuwezesha kuishi kila siku tukikaa ndani yake. So as it is Youth Sunday, what came to my heart as I was thinking about it, what came to my heart as I was thinking about what to share was just the Christian life, the way of faith. How do we live this journey? What is it about this journey that makes it different from another religion? Ile enzi zenye tunaishi, there is so much confusion. And personally, it hurts me a lot.
Amen.
Where we live, there are so many guys in campus wanakujanga kuuliza swali ya, hata even in high schools. Okay, what I do at my local area, I serve with the teens, and I also go to high schools to share the word of God.
Amen.
Taendelea tu. I hope wamekuwa wakinisikia saa yote. Unajua labda sauti yangu ilikuwa chini. Ah, sawa. So most of the times kuna kuanga na hizi maswali za what's the difference between Islam and Christianity? What makes me different than ule mtu mwenye ana believe in Islam? Don't we believe in the same God? And those are the questions that zinasumbua generation. Questions about faith. What makes our faith unique? Is it just a practice ya Monday to Sunday mtu anaishi vile tu anataka, alafu Sunday we go to church? Is it a culture yenye tumezoea such that unajua kuna mahali I joke with the teens in our church, nawaambia some of you mnakujanga church juu mliambiwa msipokuja church utafute nyumba. Najua mna uwezo, hakuna mahali pengine mtaenda. So I hope sincerely that for us we will become people who want to know more about this journey of the faith. And one of the things that God strongly shared with me as inafanya kitu yetu ikuwe different is most other religions, they believe in a God who is not a personal God. They don't believe in a God who gives access. For them, their faith is rules and regulations, things that make society ikuwe tu pali tunaweza kaa pamoja. What makes our faith strong is that we believe in the person of God. Tunaamini God kama mtu ako real.
Yes.
Tunaamini God kama mtu anatuelewa.
Amen.
Tunaamini God kama mtu anataka kutembea na sisi. It is by grace. When the word says, Ephesians chapter 2 verse 8, when it says that we are saved by grace through faith, it is not of works, lest anyone should boast.
Yes.
It is the free gift of God. God means that for us who believe in him, something different ina happen kwa life yetu. It's not about rules. It's about becoming born again, to receive nature mpya. That is what makes us to run away from sin. Not because tunang'ang'ana na dhambi, it is because we have a new nature. To be born again, born of the Spirit. Hiyo ndo kitu inatubadilisha. Hiyo ndo kitu inatu make different. Another thing that sometimes saddens me a lot is we find we are many people who say we are Christians, but we don't know our faith. Hatujui faith yetu. And that one makes me sad. You find that some of us have never read the New Testament yote. Hatuelewi zile vitu zenye zimeexplainiwa hapo, how interesting they are. When John 1:12 says, but to them who believed, he gave them the right to become children of God. Imagine, kuamini peke yake. It gives us access to God. 2 Corinthians 5:21, I believe. It says, he who knew no sin became sin, that we might become the righteousness of God. What we have received is a free gift. But we have to understand how to operate in that free gift of salvation. Tumepewa kitu ya bure, lakini tukikosa kujua vile tunafaa kukaa ndani, hatutatembea vizuri. We will be frustrated by the devil because we do not understand our rights. When Ephesians 2 verse 6 says, we have been raised in the heavenly places in Christ Jesus. On the outside, tunakaa tu normal. Hakuna kitu imebadilika. For example, I remember the day I gave my life to Jesus. That day I remember, hakuna kitu ilifanyika externally. Hata mimi sikuelewa for a very long time, I didn't even understand what happened. But inside of me, something new happened. My own spirit was restored to the Spirit of God. Romans chapter 8, I believe verse 14 to 16, around there. It says, our spirit, no, the Holy Spirit bears witness to our spirit that we are children of God. The Holy Spirit gives us a conviction that what we have received ni ukweli. Mungu hatudanganyi, Mungu hatubebi ufala. Tumepokea kitu tofauti. We receive a great inheritance when we believe in God. But we have to get curious to know, who is this God we believe in? Ye ni nani? Tunafaa kutamani kumjua. Kuna hii wimbo watu wanaimbanga, natamani nikuone. Me, I'm not a very good singer. Hiyo watu wengine walipewa. Mimi nitaimba na sauti mpya tukimuona.
Hii ya sahi haifanyi hiyo kazi. Ile mpya tukipata ndo tutaimba. Yes, but are we curious to see this God? Tunatamani kumjua kweli. Maybe sometimes God akikuwa heaven, maybe he feels your frustration. Yeah, these people say I'm their God, but they don't know me. They don't know me. They have not received even the fullness of my spirit. They have not seen wonders, signs, and miracles. They're not walking in the gifts of the Spirit. We say we are Christians, but our minds have not been transformed to see the will of God. We don't understand the heart of our Father. The story of the prodigal son. Kuna kuanga na shida kubwa hapo sana. Tumezoea kuona shida ule mwenye alitoroka. Pia ule mwenye alibaki alikuwa na shida. Because leo mwingine aliwekewa sherehe, huyu mwenye alibaki akauliza babake, "Dad, mbona mimi hujai niwekea sherehe?" Hapo ndo pali tunajua kuna shida. Babake akamwambia, umekuwa ukikaa na mimi. Kila kitu yangu ni yako. So ungejiwekea sherehe. What that told me is that sometimes we are in church. We are near God, but we have no relationship with God. So we don't know our benefits. Hatujui our rights in God because we don't talk to Him. Hatujui His heart for us. We are frustrated in our careers because we have not received divine direction. Sometimes our businesses, God can just say a word, fanya hii. Na ukifanya hiyo kitu, things start making sense. But we don't stay in the place of prayer. Or rather, we don't stay silent in the place of prayer. Mi kitambo, unajua mi, again, I'm still very young in salvation. Ni 6 years tu, hii ni mwaka wangu ya sita tu. Ni ya sita. Si tu, ni ya sita. Tunaendelea. I remember our pastor alikuwa anatuchallenge sana in church. Come, pray, pray all the time, pray without ceasing. It didn't make sense to me. Mbona huyu mtu anasema tuombe, tuombe, tuombe? Until one day when I woke up and I wanted to pray, I heard something. It was God, not something. But I heard him in a different way. He told me, just be silent, be still. And today, let me talk to you. That was the first time I heard the voice of God akiniambia, wacha nikupange. And from then, my life has been a bit interesting. There are moments where sasa watu wengine wameng'ang'ana sana. Mine is just to go to the place of prayer and ask God, God, what should I do? Na kinyamaza, I just receive instructions. You receive instructions, and then after that, unaondoka. And you go and execute instructions. There was a time we were, where I was working, there was a time we were doing a challenge, an innovation challenge. And there was grant prizes to be won to implement a project we wanted to do. So after tumeenda training, sasa tulienda kufanya a pre-pitch. Pre-pitch ni ile una practice before uingie sasa kwa ground. So when we went there, pre-pitch, waliangalia yangu, wakani correct, wakaniambia makosa iko hapa, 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 hapa na hapa. Nikakuwa like, okay. So when I got home, mimi nilikuwa mtu spiritual. Niliingia tu kwa room, niko Mungu, hii pesa naitaka. So nikaingia tu zekatara baba baya. So unajua ni ile spirit filled. Unaingia, unaingia, unaingia. Mungu akaniambia tulia kidogo. Usiende hivyo. Tulia kidogo nikupange. Nikakaa chini. For 30 minutes nilikaa chini. Mungu alikuwa ananiambia vile ninge present my project. Useme hii, useme hii, useme hii, shikanisha hii na hii. And you're supposed to present something that you've done for more than a year in 3 minutes. Kwambia tu venye nilifika hapo. Hiyo day watu walikuwa anxious, people were so anxious, anxious energy. Mimi nilikuwa nimefika hapo, mimi na smile, mimi najua mimi nilishapangwa. Mimi najua nishapangwa, maneno iko tick. Najua niseme hii, hii, hii na hii. Nilifika hapo, I presented the project in 2 minutes and 45 seconds. And I was among the 5 people who won the grand prize. Si ati mimi ni mzii. The voice of God. The voice of God. Jeremiah chapter 29 verse 13. Jeremiah chapter 29 verse 13. Niko sure tunajua Jeremiah 29 verse 11, si ndio? Hiyo ilikuwa memory verse kwa shule. Lakini tunafaa kuendelea chini kidogo. Verse 13, wacha tutumie hii.
If you look for me wholeheartedly, you will find me. Version yangu inasema, New King James, and you will seek me and find me when you search for me with all your heart. For some of us, we need to search for God sincerely. Sincerely. Search for God. The faith we have, it is not a culture. Let us not reduce our faith to a culture and traditions. Our faith is superior. Our faith is something that transforms societies. You can imagine when the... Ni wapi niliona? Ni hapa. Niliona Acts chapter 2 verse 2 to 4. Hii niliona nikasmile. Hapo najua message inakuanga hapo ni gani? Hapo disciples walikuwa wanaomba. Upper room. The Holy Spirit came and filled them. There were few people, but they turned the world around because their faith was real. Their faith was in a real God. Tusipunguze Mungu kukuwa Mungu wa mutaratara. Tusifanye hivyo. Our God is a unique God. He wants us to put real faith in Him. He wants us to be people who seek Him. We seek God until we find God. As a young person, place nimekuwa, we have been challenged a lot. Our pastor alikuwa anatuambia stories zake in the 70s when he got born again. Hao ni wale watu walisikia na TL Osborne wakiwa kwa ground. He was telling us his stories of how when after being filled with the Holy Spirit, his life transformed. Mi nikikaa kwa kiti nikasema hizo hazitakuwa story kwangu. Lazima mimi nijazwe. I must be filled with the Holy Spirit. A spirit, the Spirit who makes a difference. The fullness of the Spirit. Sometimes tukisema be filled with the Holy Spirit, again, church culture, tunakosea. We make it look like being filled with the Holy Spirit ni kuongea tu na ndimi. Hiyo ni mwanzo. There is more to the Holy Spirit. There is more. There is more. I remember there's a time, unajua mimi ni ile, nasemanga saa zingine kama niko na kierere. Ile kierere ya kujua tu Bible inasemanga nini alafu kujua. So we usually do rite of passage here, young boys. Tunaita boys to men. And in one of the camps, mi nilikuwa nimechoka kukuwa na camps zenye hazina difference kwa maisha ya kijana. Zilikuanga, yes, we share the word, but the aspect of the Holy Spirit haikuwa imetokea. Mimi nikachoka, nikasema no, things have to change. So one night nilikuwa nimetoka town, nikaingia kwa room yao. It was 10 in the evening. So nikapata mavijana wanapiga stories za mamovie. Nikasikia wakiongelelea movies, nikasema it's okay, it's okay. Movie haina shida, lakini mnajua stories za God. So I told them a few stories that the miracles that we have seen God do. Then after telling them hizo stories, me personally nilikuwa nataka kuenda home. The moment nilifika hivi kwa mlango, God told me, there is no way you can tell these people these stories na uache hivyo. God akaniambia, go back and pray for this young man to be filled with the Holy Ghost. Hiyo time nikasema, we Mungu. Unajua tumezoea watu wakijazwa na Roho Mtakatifu, kuna kuanga na praise and worship. Praise and worship imeshika. Unajua mimi I don't, how can I put it? I am not those classical preachers. Ile mi sinanga ile sauti fulani ya mapasta. Unajua ile sauti ya we know hiyo sauti, mi sinanga hiyo. I'm not also very good at praise and worship. So nikaangalia hivi nikasema, Mungu, ile mtihani umenipea nitafanya. And I just felt a voice tell me, not the one who fills them. It is Jesus who does it. Just pray for them. Kaambia sawa. Kaambia tushikane mikono. Nikajipsych, nikasema Mimi ninaomba mara moja. Unaamini, unajazwa na unaanza kuongea. Hakuna story mingi, sawa? After nimemaliza tu kuomba hivi, nikafungua macho, nikaona watu wanaomba hivi. They're speaking in tongues. Niko like, haya, kumbe ilikuwa ifanyike hivyo. Me I said it to encourage them. Kumbe they believed immediately. Unajua ni watoto, uzuri wa watoto wanaamini kama wameenda nayo. Unajua mtu mkubwa ungepambana kidogo, hata wewe unaweza jishuku kama hii kitu inafanya kazi. Uzuri wa mtoto ukimconvince na work, yeye anaamini, anaenda na yote. They were filled with the Holy Spirit there. And then as we were praying, as we were praying, as we were praying, so mimi nafikiria story imeisha hapo. Kumbe Mungu alikuja na bonus. One boy was given the gift of discerning spirits. Akatuambia the things that were happening around us as we having that camp. Nikakuwa, he, kumbe hii kitu ni muhimu sana. Because he was able to see some of the things the devil was trying to do. But as he was seeing, he was giving us that reassurance that God was with us. Imagine yeye ni mara yake ya kwanza kujazwa na Holy Spirit na anaona hizo vitu zote. Sisi wenye tulikuwa tumejazwa tujui ngo. Kijana wa miaka ngapi? 12, 13. Just desiring God. One thing they taught me is desiring God. Hata mimi wa vijana wakani challenge. Because those boys after that day walikuwa wanaomba zealously. 12 years, 13 years wamejazwa na Roho Mtakatifu. They're not taking risks. You see, this journey of the faith, it's a real journey. We have to seek God to find him. To settle for less. Our society has taught us to settle for less. Tukiangalia our days, we are too busy. Si ni ukweli? Busy. Ukiamka kazi, ukirudi kazi, familia. We are too busy. What time do we give God? What time do we sincerely give God? Kuna watu utapata hata tujai kanyaga prayer and fasting. Tukisikia fasting tuko, he, hiyo sipatikani hapo. Miss me with that one. Mimi keroma, keroma lazima. Lakini tukikula keroma kila saa, tuta encounter aje Mungu in a different way? How will we receive that gift of the Holy Spirit? How will we encounter God in a different way? For some of us, we don't read the Bible. The Word of God is not in our hearts. How can we keep our way pure, basi? Psalms 119:9. How can a young man cleanse his way? By taking heed according to your word. We need to ask God to give us a desire to read the scriptures. Tukisoma Biblia, si kusoma kukram. We read, tunasoma na understanding juu Mungu ametufungua macho. God anatupea wisdom. Tunaangalia Bible, tunaangalia society, tunaona hii ni uongo, hii ni uongo, hii ni uongo, hii ni uongo. Because we have the fullness of the word of God in our hearts. Again, hii salvation tumepewa kitu inaitwa cheat code. See, I see older people might not understand cheat code ni gani. Kulikuwa na games kama ilikuwa inaitwa GTA Grand Theft Auto. Kulikuwa na game tulikuwa tunacheza kwa PS. Kitu inaitwa cheat code ilikuwa inakusaidia ufanye vitu za ajabu kwa game. So kama ilikuwa game ya vita, unafika mahali juu umeweka cheat code haukufi, wewe unaendelea na game. Kulikuwa na cheat code nyingine ilikuwa inakupea pesa mingi, pesa yako haishi. So you just spend money na game. Na hii salvation yetu tumepewa hiyo kitu inaitwa cheat code. Cheat code ni the Holy Spirit who dwells inside of us. We have received something special. Not something, someone. And we have received him to stay with us. The gift yenye God ametupea, his own spirit, akae ndani yetu. You can imagine such a gift. John 16:13, it says, and when the Spirit of truth comes. Ameitwa the Spirit of truth. When he comes, he will guide you into all truth. All, see some. Kama ni personal life, that same Spirit, he will guide you into all truth. If it is family, the Holy Spirit will guide you into all truth. If it is business, 13. If it is business, he will guide you into all truth. Kama ni shule, He will guide you into all truth. We have received someone special, but we have to know him. Tunafaa kutamani kumjua. In the world that we live in, hii kitu imetuibia sana masaa. TikTok. Jamaa umekaa tu TikTok. Inaitwanga Reels ama Shorts ama ni gani? Reels. Nimekuwa mzee. Wow. Niliambiwa nafikirianga kama mzee. Lakini ni sawa tu. Sijuangi ni gani honestly. Unachapa one after another, after another, after another. Utaongea na Mungu saa ngapi? Ama hapana, siwezi jaribu hiyo. We, itastrain sana. We don't have time for God because we are too busy. Some of us are too busy in work. Some of us are too busy in entertainment. We never get to see God, to experience God. Mimi nilijiambia and I encouraged myself, I never want to be too busy for God. That's what I told myself. If I have to wake up in the morning, I have to beat my body. Paul anasema, I discipline my body. Nikimaliza kuhubiria watu wengine, ndio mimi nisikuwe disqualified. Hii mwili iko na mashida. We, hii mwili inaweza kutesa. Flesh. Bible inaita flesh. Inatamani vitu illegal. Iko tu na tutamatama. Saa zingine unafaa kushika mwili wako useme, wewe chief, hautanisumbua. Sikosi mbinguni juu yako. You talk to your body. One of the ways we beat our body ni asubuhi ukiamka ile saa hujisikii kuomba ndio unaomba. Mukaa chini musema nitaload hadi nisikie uwepo wa Mungu. So nakaa kwa kiti, naweka tu worship music, nimejam juu mwili bado haijazoea. 30 minutes bado haijazoea, 1 hour bado. 1.5 hours ndo mwili imeanza kuchangamka. Because we have to beat this body hadi ikufe. Hii mwili ndo itatuua. Mwili, acha na shetani, weka shetani huko. Mwili. Appetites. I think in our church, our youth chairman, no, mimi si youth chair. Our chairman anatuambianga, huwezi kuwa unasiaga tu kila saa. Ati tumbo yako inasiaga. 365 days na hiyo umekula kila meal. Ai, tumbo yako hata haijai pumzika. Haijai kuwa na maintenance. Juu unasiaga. January date 1 meal 3. Date 2 meal 5. Unakusiaga tu. Kwa nini factory? Anatuambianga hapana, huwezi ishi hivi. You have to take time fast. Ukumbushe mwili yako bana, tuko na journey. We want to get somewhere. We want to get to heaven. And for us to do these things, we have to learn to deny ourselves the pleasures of the body. Sometimes to experience the Holy Spirit, lazima hii mwili ikufe. Lazima ikufe. Kuna masaa unaenda unaomba. And not just praying in too many words, no. Kuna masaa unaenda unanyamaza, unasema Mungu sitoki hapa hadi nisikie kitu unataka kusema. Unakaa chini 1 hour hujasikia kitu. Ingine hujasikia kitu. You still stay. For some of us, we need to be dangerously spiritual. Dangerous. Hata nikiongea sahi, I feel I miss the days. Unajua there were days. Ukisema mtu I miss the days. I remember the first time I received the Holy Spirit. Mimi nilikuwa naombewa, hakuna kitu inafanyika. Nilikuwa nakasirika. Nilikuwa ni watu wengine wanapata mwa miss party. Umekelewa mkono, umeambiwa ongea. Ongei, imekataa. One morning nikaamka asubuhi nikaambia Mungu, sitoki hapa hadi nijazwe. I waited. Nilifanya vituko zote. I waited, I waited, I waited. Till kuna moment nilisikia tu kichwa yangu imekuwa light. Nikafungua mdomo. Niliongea. I spoke in tongues for I don't know 3 or 4 hours. Wow. Because I was excited, niko, the day has come when the Lord has touched me himself. Binadamu alinishika ikakataa. But that day niliambia Mungu sitoki hapa. We have to become stubborn. For some of us, we have to experience God. Isikuwe tu ni story ya pastor alisema, pastor alisema, hadi saa ngapi? Come with authority. Hata useme the Lord spoke to me. The Lord said this, and the Lord will do it. Let us be people Who grow in the faith. Isikuwe pastor amebeba mzigo yote. Hapana. He's one man. Tuko wengi. Tuchangamke. Prayer meeting ikikua, kuja. Hata ujui kitu unaomba, kuja. Hii kitu si lazima ujue kila kitu, unafundishwa ukiendelea. Personally, the thing that I love about God is that every time I have committed myself to seek him, he has not disappointed me. God is faithful. He is faithful. Anytime we encounter a problem, tukumbuke shida haiko na Mungu. Shida iko pande yetu. I have to remind myself, God is faithful. You can imagine, Sarah aliambiwa atapata mtoto, akacheka. Akacheka, akashangaa ni story gani huyu mtu amekuja kutuambia hapa. But in the New Testament it tells us a different secret. Hebrews chapter 11. Imepita verse 6, or between verse 10 na verse 14. Mahali hapo. It says, Sarah believed God. He trusted in him who is faithful. For some of us, we don't need to trust our promises. We need to trust the one who gives promises. You trust him. Faith unaweka kwake, si kwa promise. Unasema, God, I don't know how, I don't know when, but God, I know you. That is enough. Your faith. We need to be radical. Bas, ndio hiyo hapo. Because she judged him faithful who had promised. That's what we need to do. We have a God who never changes. Jesus is the same yesterday, today, and forevermore. Habadiliki. Ni sisi ndo tunafaa kukuja kuelewana na yeye. We need to love God. Loving God haimaanishi wewe ni mtu perfect. Inamaanisha wewe ni mtu unaweza kuja mbele ya God useme, God, I know my heart is sinful. I know I disappoint you. But God, do not let me die in sin. Don't let me die in sin. Sin is dangerous. Sin will kill. Tunafaa kukasirika na dhambi, by the way. Unachora line unasema dhambi umenionyesha inakuwa shege ama nini? Hiyo umenionyesha lakini hapa haupiti. Because my soul. We need to get angry at some of the things we go through. Ati depression. Unakuwa tu depressed kutoka January hadi December. How? Aje, 365 days you have not experienced joy. That's dangerous. It's illegal. Hiyo ni criminal. Ai! Hapana. We have to make choices for the sake of our faith. One thing I love about God, na hiyo ndo verse encouraging kila I tell myself, mimi huku nje, nothing. Mbele ya watu I'm nothing maybe, but before God, I'm someone special. And the thing about God, God is not looking for perfect people. Hatafuti watu perfect. He's looking for the condition of our hearts. Anaangalia hiyo. David, Psalm 51 verse mahali huko chini, ikienda kuisha. It says, a broken and contrite spirit you will not despise. Isaiah, I think chapter 62, 63, mahali hapo. Inasema God sits in the heavens. Amekaa huko juu, but on this one person he will look. Someone who has a broken heart and a contrite spirit. Mungu anatafuta watu watamtamani. That is the only thing God is looking for. If you are imperfect, will you search for God? Will you desire him? Our journey of faith is a journey of relationship. Watu wangu wako single eh? Yaoza? Kitu mimi nakwanga nimejiambia, I will not settle for less because I'm desperate. Haiwezi happen. Kataa hiyo kitu kabisa. Kataa. Hatutafanya vitu funny because we are single. Because we have found secrets in the Bible. Psalm chapter 90, I think verse 12. It says, satisfy me, God, with your love early in the morning, that I may be joyful and glad all the days of my life.
Niko single but I'm satisfied with the love of God early every morning. So mi sitaenda nikikatia wasichana left, right and center. That's illegal. I know God. I'm satisfied by his love. I won't go out here heartbreaking watu. Generation yetu bana watu wanapigana heartbreak. Wah! Nairobi ni hard. Nairobi ni bad. Hey. Yeah. So as a young man you decide hii Nairobi ni bad lakini watu wasichana wenyewe watalia juu yangu. Si juu yangu. You make a choice as a young lady. Useme mimi sitatesa watu. I'll use my beauty for God's glory. Yeah. Hivyo tunafaa kuwa radical. Hatuwezi kaa kama wenzetu. Tofauti iko wapi? Huko jamaa anaitwa Njoro amekatia madem sijui 15, amefanya tu vitu fani fani. Alafu mimi mwenye nasema niko na God bado mimi najiongeza kwa mix, naenda pia naharibu. Hapana. There has to be a difference. Mtu akisema ameokoka bana watu waseme by the way msee ameokoka, hana hiyo testimony. Again, not because we are perfect, but because our relationship with God is so sweet, hatutamani vitu zingine. If we decide by the way tutaingia ndoa, tuingie fiti. Tusifanye vimokoro huko nje. That's for my fellow young people to encourage yani. The journey is long, but we need to encourage ourselves. The journey of salvation. Sisi tu tunapata disappointment, we want to give up on God. Ati hii 3 months imekuwa ngumu, Mungu hatokei. Swali ni, ukiachana na Mungu unaenda kwa nani? Umeifikiria hiyo kitu? There's a day I asked myself that question. Nikasema hata kiumane aje mimi nabaki. Kwa sababu nitaenda kwa nani? Nani mwingine atanikubali? Hakuna. Shetani si rafiki yangu. He has never been anyone's friend. And we are not about to start playing that game. We can't be losing our faith because we are disappointed. Ati mazee ile kanisa walini hurt. Saju kanisa walini hurt, mimi naachana na story ya God. Kanisa ikikuhurt, you learn the hardest lesson. Forgive. Si Yesu anasema tunasamehe. Hey, kitu si kanisa ilikuhurt, ni mtu kwa kanisa alikuhurt. Achana na kanisa ilikuhurt. Haiwezi kuwa kanisa yote ilikuwa. No, no. You cannot say everyone was against you, no. You have to be sober, hapana. And even if people hurt you, there are people, they make mistakes. Pia Mungu anawasaidia. Kuna watu wameokoka lakini bado hawajajua kupenda watu. They're still rough around the edges. Bado Mungu anawasharpen. Bado anawasharpen, bado kazi haijaisha. So ukiona tu mtu amekukasirisha, unaambia tu Mungu nisaidie, nisamehe huyu mtu, jua kuna vile amenifanya nisikie vibaya. You ask God to help you forgive. Ask God to heal your heart. Usibebe watu kwa roho, roho yako acha ifanye kazi nyingine. Not carrying offenses, not carrying hurt. Learn to forgive. Because you have also offended other people. Actually, that is one of the reasons nilisema nitaanza kusamehe watu mbio sana. Kwa sababu najua hata mimi hukosea watu. Na mimi hukosea Mungu, achana na watu. Mungu hukosea sana. So because he forgives me, I will extend the same. No complaining, no nothing. Because I am forgiven. When Christ died on that cross and said, it is finished, I received forgiveness for everything because Christ paid the price for all my sins. So it means because I am forgiven even of the sins that I will make for the next 20 years, I have the right to forgive other people very fast. Because hata mimi nimesamehewa. Let us desire to be people who are spiritual. Spiritual. Tukue watu radical. Tupende watu huku nje hadi washangae nini inaendelea hapa. In the book of Acts, that's what changed the whole community. It is people who are radically transformed. Hadi watu wakasema ile kitu wako nayo mimi nataka. What they have, I want. The glory of God was upon them. And people became saved because of the love that they had for God and for people.
The way they decided to live. To learn to accommodate each other. Hakuna mtu ako perfect. But we also need to challenge one another. By the way, utaishi ukisema mimi siko perfect. Hapana, huwezi pia kaa hivyo. Shetani anakungoja. Sometimes kuna tu ndugu yako unamwambia tu, hey bro, hauwezi ishi hivyo. Kuna watu tumeambiana nao. Me by the way, I tell my friends I am very honest. Hakuna haja tufichane. Kama ni dhambi unafanya, acha mchezo. Na niliwaambia waniambie the same. We keep each other accountable. Hakuna vile utaenda umekatia watu kila saa. Hapana. Jishikilie. Jishikilie. Hawezi shinda tu ati unacheza cheza tu na dhambi black ops huku chini chini. Hapana. Expose these things to the light. Enda uambie ndugu yako, by the way, mimi niko nanga wasichana warembo. Mi sijui naendanga wapi. Huyo ndugu yako anakushika anakuambia, calm down my friend, calm down. Anakuambia calm down. You come back to your senses. Because that is true Christian brotherhood, keeping each other accountable. Ukiona mtu bana deal imeanza kuivana, amehongwa, unamwambia bro, usikubali hongo. God is a provider, usikubali hongo. Unamwambia deal ya heaven iko poa kuliko hii deal. Unamwambia usikubali, ukikubali hii ya heaven itakuondokea. So that we don't do the small things that hinder us from receiving God's perfect blessings. We, masaa imeenda. Nilikuwa nimesema 30. Nilikuwa na target. Sikuwa mimi ningeongea hivi sana. Wa, si message imefika? Ningeendelea kuongea tungeishi hapa. Si message imefika? Tukue watu spiritual. Tutafute Mungu. Mungu atubadilishe. Amen. Tutafute tu Mungu. Life ni simple hivyo. Let's look for God. God transforms us. One of the things I learned about God, God does not expect you to change your behavior by yourself. The more you stay with God, He transforms your heart. Because in Him every day you are a new creation. 2 Corinthians 3:18, it says, as you look into the glory of the new covenant, you are being transformed into the same image by the working of the Holy Spirit. That's what I learned about staying with God. When I pray, when I read the Bible, it is not an intellect, si kitu ya akili. I'm being transformed into the image of God the more I stay with Him. See, Bible nasemanga, he who walks with the wise is wise. So if you walk with Jesus, guess who you become like? Jesus. Because you spend so much time with Him. Haubadiliki peke yako. It is relationship that changes you. Stay close to Jesus. John 15, Mali verse 4 or verse 6, it says, abide in me and I in you, and you will bear much fruit. Abide. Tukae na God. Tusome word yake. Tukue watu spiri. Tusicheze na hii kitu. Juu kitu tumereceive ni kitu poa sana. Tusikae kwa entertainment hadi tukose kujua we have received an inheritance. Let's be radical people. People who spend time with God until our hearts change, and when our hearts change, our communities change, and when our communities change, our nation changes. Tukitaka 2027 mzuri, tuanze na maombi. Tuanze na maombi. Tuwashe moto ya maombi. We pray hadi watu wabadilike. As I finish, hii ni ya mwisho. I promise. I promise. Ya mwisho. Hii nimeona lazima niseme. There was a time, I don't know which is 2023 ama 2023. Hizi vitu tulikuwa tunazisoma kwa vitabu, lakini Mungu tena akaanza kuconfirm akasema hizi vitu. One thing by the God challenged me, aliniambia hii story zenu unasikianga zangu isibaki kwa Bible. Wacha ifanyike kwa maisha yako. Isibaki kwa Bible. What will you tell your children? Utawaambia tu stories za Abraham? Hapana. Ukiwaambia ya Abraham unasema by the way pia mimi Mungu alinifanyia hivi. There was a time we were praying as youth in our church. Hey, hapo Mungu aliwasha moto mwingine hatari. Watu walikuwa wameomba. Then someone came into our church. So mtu amekuja, si tuna assume ni mtu alikuwa anajua kitu anafanya. So amekuja amekaa na sisi. After maombi imeisha, jamaa akatuambia alikuwa kwa matatu. Yeye anaenda Joska. Alifeel ni mtu hata hakuwa ameokoka. Alifeel ameambiwa shuka hiyo matatu uingie hiyo church.
And when he came to that church, after ameona tumeomba, he decided to give his life to Jesus there. Hakuna mtu alimhubiria, hatukumuita church. Maombi. Sawa. Amen. Sijui nipe nani mwenye ata conclude. Should I invite pastor? Nimemaliza. I want to keep promise juu ya time. Yes.
Thank you very much. Mungu akubariki for the nice sermon. It's like God alikuwa anatuongelesha leo from sermon ya morning to now, like let us be led by the Holy Spirit. Usiallow desperation ikulead.